Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Baraka ndani mwa baraka. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Somo letu linaitwa baraka ndani mwa baraka. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 28 na 29. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tunapojifunza jambo la kwanza, andika nini maana ya baraka ndani mwa baraka. Baraka ndani mwa baraka ni tendo la kiimani linalofanywa na Mungu. Ni tendo la kiimani linalofanywa na Mungu kwenye maisha ya mtu baada ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni tendo la kiimani linalofanywa na Mungu kwenye maisha ya mtu baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule mtu anafanywa baraka. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina la mwana wa Mungu, jina. Kwa Kristo unapoamua kuokoka, maana yake unafanywa baraka. Baada ya kufanywa baraka, Mungu anakubariki. Ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake jina lako linabadilika, unaitwa baraka badala ya kuwa laana. Kwa wewe uliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni baraka. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa wewe na mimi tunaitwa baraka.
Ndio maana akasema chagua leo kuwa baraka ama kuwa laana, kuwa uzima ama kuwa mauti. Tumechagua sisi kuwa baraka. Baada ya kuwa baraka, andika, baada ya mimi kuwa baraka au wewe kuwa baraka, baada ya Mkristo kuwa baraka, Mungu anaachilia baraka zake kwenye maisha ya mtu ambaye amefanyika baraka. Mithali sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao. Maana yake ukimpokea Yesu umempenda naye anakupenda. Nawapenda wale wanipendao. Kwa lugha nyingine, Mungu hampendi kila mtu. Mungu anampenda anayempenda kwa sababu kampenda. Kwa hapa kinachotangulia ni wewe kumpenda Mungu aliyekupenda, na baada ya kumpenda anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri unaoutafuta, heshima unaoitafuta, naam, utajiri udumuo na haki pia, Bwana anasema vinatoka kwake. Kwa lugha nyingine, Mungu ni provider. Yeye ndiye mpaji, yeye ndiye mtoaji wa baraka zinazoitwa utajiri, zinazoitwa heshima, zinazoitwa haki. Anasema matunda yangu hupita dhahabu na hamu za dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki. Kwa sio kila Mungu anatembea kwenye njia yoyote, yeye amespecify anatembea kwenye njia ya haki. Kwa maana hiyo, huwezi kudai haki kama wewe sio mwenye haki. Huwezi kudai baraka kama wewe sio baraka. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu niwarithishe mali. Kwa ibada ya leo tunakwenda kurithi mali za nchi hii katika jina la Yesu. Niwarithishe mali. Kuna watu hapa mlirithi umaskini, mkarithi magonjwa, mkarithi tabu, leo mnakwenda kurithi mali. Baba yako hakuwa na mali, Baba yetu wa mbinguni anazo mali. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa Bwana anaposema liwarishe mali, huwezi kupokea urithi kama kuna tukio la kufa. Nenda Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema Kristo amesulubiwa msalabani ili baraka, ili urithi wa Ibrahim uwafikie mataifa katika yeye. Kwa Bwana anaposema niwarithishe mali, nataka masikio yako, nataka mwili wako, nataka ufahamu wako, mkusudi la Mungu kwako urithi mali za nchi hii. Bado kuna wachache hamuamini. Kwa Bwana anasema wale wampendao yeye atawarithisha mali, tena atakwenda kuzijaza hazina zao, hazina zao, hazina za biashara yao, hazina za kilimo chao, hazina za miradi yao zinakwenda kujazwa. Mungu akujaze. Kwa Biblia iko very clear. Wale wampendao Yeye anakwenda kuwafanya kuwa baraka. Mmojawapo ni mimi, mmojawapo ni wewe. Kwa hapa tumeona kuna utajiri. Kwa hili uone baraka ndani mwa baraka, mmojawapo ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho wewe Mkristo ni utajiri udumuo. Utajiri udumuo unaoambatana na heshima. Kwa Bwana anakwenda kupa heshima ndani ya watu wa nchi hii. Kama kuna waheshimiwa, na wewe ni mmoja wapo. Hauamini? Anayeamini aseme amina. Anasema heshima haitoki kwa baba yako wala kwa mama yako, inatoka kwa Mungu. Na wewe leo Mungu akupe heshima na uwe heshima. Unaweza ukamwamini Mungu ukaishia kuamini. Usijue haki zako, huwezi kuzidai. Kwa leo tunapokwenda kwenye maombi, tunadai utajiri, tunadai heshima, tunadai haki, na Mungu anakwenda kuthibitisha. Isaya 54:14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna watu umetembea chini ya maonezi, leo tunaambia maonezi bye bye kwa jina la Yesu. Ulionewa kwenye uchumi, ulionewa kwenye biashara, ulionewa kwenye ndoa, ulionewa kile ulikotoka na ulikoingia. Leo natangaza haki yako inakwenda kutangulia, haki ya Bwana inakwenda kutangulia, heshima ya Bwana inakwenda kutangulia, utajiri utokao kwa Mungu unakwenda kutangulia kwenye malango yako toka Januari to Desemba. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kama ulinyang'anywa heshima ya kumiliki, leo heshima yako inarudi ndani mwa ibada hii. Hiyo ndiyo maana ya baraka ndani mwa baraka. Sasa ili uweze kuona baraka kwenye malango yako, kuna kanuni 7 za kuzingatia ili ufanyike baraka ndani mwa baraka, uione baraka, uone ustawi. Kuna kanuni 7. Tumesoma Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza ule mpaka wa 3. Tumeona watu wanatajwa Mariam Magdalena. Huyo mama anaitwa Mariam. Eneo analoitwa, eneo analotoka linaitwa Magdala. Kwa Magdalena sio jina, ni jina la eneo, kama kusema Katunzi wa Kijichi. Kwa bahati mbaya tumepewa majina kwenye makanisa, wengine anaitwa Magdalena, sawa, lakini Magdalena ni eneo. Ukienda Israeli kuna eneo la Magdala inaitwa Magdala, Magdalene. Kwa Mariam wa Magdala au Mariam Magdalene ni eneo. Kwa jina lake anaitwa Mariam, atofautishwe na Mariamu wa Kimara. Na wewe leo tunaweza tukawa tunafanana majina, lakini Bwana leo atakutofautisha kibaraka, kibaraka, kibaraka. Baraka zako ni tofauti na baraka za Mariam wa sehemu nyingine. Kwa usije ukaishi kimariam Mariam. Halo. Maana yake uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Andika, niwe mimi, Mungu anitumie mimi. Kuna watu mwenzake kama haji kwenye ibada na yeye haji. Ndio maana Biblia inatofautisha. Walikuwepo kina Mariam wengi hawakumhudumia Yesu kwa mali zao, lakini Mariam wa Magdalene Alimhudumia Yesu kwa mali zake. Anawataja kina Susan, watu ambao walikuwa na magonjwa, walikuwa na mateso, Yesu akawaponya. Baada ya kuwaponya wakageuka baraka. Mpe Bwana Yesu makofi na maana ya makofi. Punga mkono wako, sema haleluya. Kwa ili Mungu akufanye kuwa baraka, lazima uwe wewe, ili uwe baraka kwa Mungu sawasawa na wewe ulivyo. Unaweza ukaenda kwenye biashara, wako wafanya biashara wengi sokoni, wako wafanya biashara wengi mjini, kila mtu anajua mlango aliopitia. Jioni ya leo na wewe tembea kwenye mlango wako. Kwa hapa tunamuona Mariamu na hao wenzake, wao walipofanywa baraka wakafanyika baraka. Maana yake waliitegemeza kazi ya Mungu kwa kutoa sadaka. Kwa Bwana anasema walitoa mali, mali zao walitoa, wakaifanya huduma ya Yesu ya kuhubiri. Mahali ilipohitajika fedha, fedha zilipatikana kutoka kwa watu hawa waliotajwa. Kwa lazima kanisa liwe na watu ambao wana uchumi unaoeleweka, ambao watalifanya kanisa liweze kufanya kazi zake pasipo mkwamo. Tukiwa na uchumi mwembamba tutakimbiana. Kwa hawa wanawake walimiliki mali. Hawa wanawake nasema walimiliki mali. Na wewe mwanamke ulioko hapa, Bwana akupe mali ili zifanyike baraka ndani mwa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kama kuna mtu anakuambia mwanamke hawezi kumiliki mali, msomee Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna mwanamke anaitwa Mariam, kuna mwanamke anaitwa au Joan, kuna mwanamke anaitwa Susan. Walikuwa na mali, wanamtumikia Yesu kwa mali zao. Kwa jioni ya leo kwenye ibada hii nataka kuona wasichana wanaomiliki mali, wamama wanaomiliki mali, vijana wanaomiliki mali, wababa wanaomiliki mali. Hakuna maisha ya kufa kufa kukaa kwako tena. Kama unaamini sema amina na Bwana akupe. Kwa tunapoongelea kufungua lango hatubahatishi. Shida iliyopo unaona nini? Umaskini ni roho. Bwana anasema umaskini ni roho. Bwana anaeleza utajiri ni roho. Anasema utajiri na heshima na haki vinatoka kwangu mimi Mungu. Spirit hiyo. Wale wanaojiinua, wale wanaojikweza, Mungu anawashusha. Alimshusha Sauli toka kwenye ufalme akafia jangwani kama nguchiro. Bwana hushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Alimuinua Daudi toka kwa mchunga mbuzi akawa mfalme wa Israeli. Bwana hufukarisha mtu. Maana yake Mungu anaweza kamnyang'anya mali mtu akamfanya fukara. Kasome Ayubu sura ya kwanza, sura ya pili, Mungu alimfukarisha. Alikuwa na mali, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, Mungu akamfukarisha. Lakini hapa anasema Mungu au Bwana utajirisha. Kasome Mwanzo 26 mstari wa 12, alimtajirisha Isaka.
Aliingia Gerari hana kitu, Mungu akamfanya kuwa tajiri sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana utajirisha, na leo akutajirishe baraka za rohoni na baraka za mwilini, baraka za kiroho na baraka za kiuchumi, uwe tajiri. Bwana utajirisha. Wewe uliyemwamini Kristo, Kristo uliyemwamini anatajirisha. Potelea mbali, umezaliwa familia gani? Baba yako alikuwa nani? Mama yako alikuwa nani? Tazama ya kale yamepita, sasa yanakwenda kuwa mapya katika Kristo. Pokea utajiri unaotajirisha. Kwa uokovu hauambatani na majuto. Sijute, sijute. Bwana ushusha chini, tena uinua juu, uinuliwe mwanangu. Bwana uminua mnyonge, mtu aliyedharauliwa kutoka kwenye mavumbi. Yusufu akatolewa gerezani. Mwanzo 41. Walimpeleka kwenye ikulu ya Farao kama mtafsiri ndoto. Bwana akampa kiti cha waziri mkuu. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Nami leo naitabiria kesho yako, kesho yako iwe kesho ya utajiri, iwe kesho ya heshima, iwe kesho ya kuinuliwa. Anayeelewa aseme amina yenye nguvu kwa Kristo. Watu walitangaza kesho yako, mimi natangaza kesho yako. Walitangaza kwa uganga, leo natangaza kwa jina la Bwana kwamba kesho yako unakwenda kuinuliwa. Kesho yako ipo mama. Bwana anatajirisha, Bwana anainua. Na wewe inuka dada, na wewe inuka kaka. Wakulao lazima waliwe jioni ya leo. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro yuko hai, twende tukamwamshe. Na jioni ya leo kuna watu wataamuka kiuchumi na kibiashara. Wewe ni Lazaro, umefanywa baraka, hata kama umezikwa, hata kama umezikwa kwenye malango ya uchumi, leo naingia kwenye malango yako. Yesu alipofika kwenye kijiji cha Lazaro akasema mmemweka wapi? Wakasema yupo kaburini. Ninaona watu ambao amewekwa kaburini, lakini jioni ya leo naingia kwenye malango ya hilo kaburi lako. Natabiri kwako mama, natabiri kwako dada, lango lako walirizika, leo natangaza uzima. Wakasema Lazaro alishakufa, Yesu akasema Lazaro amelala, biashara yake ililala, leo inakwenda kuamuka. Uchumi wako umelala, leo nakwenda kuamuka. Anayeamini na amke aseme amina kwa jina la Yesu. Wewe uliyelala kibiashara unakwenda kuamuka. Uliyelala kwenye kilimo unakwenda kuamuka. Masomo yako waliyarasa leo yanakwenda kuinuka. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Potelea mbali, majirani zako wanatangaza nini? Leo tunakwenda kutangaza. Tangaza mama, tangaza dada, tangaza kijana, toka nyumbani mwako, tangaza, inawezekana. Kuna watu hawasemi amina, sema amina kuanzia mbele mpaka nyuma. Matangazo. Nasema matangazo. Leo hakuna kuweka kidole kwenye mashavu, unaweka sinzika, kataa habari ya sinzika, inua mikono yako, piga kelele kwa Yesu. Matangazo ya vifo utayasikia kwako, matangazo ya magonjwa utayasikia kwako. Yesu ameingia aliye ufufuo na uzima, uchumi wako upate kufufuka. Bwana utajirisha akutajirisha. Narudia, Bwana utajirisha akutajirisha. Bwana uinua na akuinue.
Bwana utajirisha na kutajirisha. Kanuni saba. Twende kwenye kanuni saba. Haleluya. Sema amina rafiki. Leo kuna mlango wa mema haujawahi kufunguliwa toka kwa baba yako wala kwa mama yako, lakini mbingu leo inafungua lango lako. Pokea lango la baraka, pokea lango la utajiri, pokea lango la heshima kwenye nyumba yako. Kanuni ya kwanza, sadaka ya kufungua lango la uchumi lazima itolewe kwa imani. Halo. Sadaka za kufungua malango ya uchumi lazima zitolewe kwa imani ili zilete kile ambacho unakitarajia, kile ambacho unakitarajia kwa imani, na kuzaa kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Sadaka za kufungua malango ya uchumi lazima zitolewe kwa imani. Kwa kinachoanza ni imani. Na imani, Waebrania 11:1, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Taraja lako unalifungamanisha kwenye sadaka. Natarajia kuwa na kiwanda, natarajia kuwa na hospitali, natarajia kuwa na mfanyabiashara mkubwa, natarajia kumiliki mali kadha wa kadha. Unaifungamanisha kwenye imani. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa sadaka inabeba taraja la mtoa sadaka mbele za Bwana ili kuleta kile anachokitarajia na kuzaa ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Halo. Kwa maana yake Mungu kuna mambo amekusudia kwako, huwezi kuyapata mpaka umefanyika baraka. Na watu nawaacha. Rudi kwenye introduction ikosema, unapompokea Yesu maana yake umemwamini, unakuwa baraka. Naongea na watu, unakuwa baraka. Baada ya kuwa baraka, ndani ya imani yako unataraji, una tarajio la mbele. Kwa kama leo nimemwamini Mungu, hali yangu ya uchumi ni mbaya, kwa sababu Mungu anatajirisha taraja langu kwa mujibu wa neno na kwenda kuwa tajiri. Bado mtu anapooa na mtu anapoolewa, tarajio lao la kwanza ni kupata mtoto ndani ya mwaka, hamna maneno, ndani ya mwaka mmoja. Kwa hawa wanaoana, lakini ndani ya ndoa yao, pamoja na kupendana, pamoja na mambo mengine, wanataraja la kuzaa. Tunaelewana? Unapoenda kuwekeza biashara sehemu fulani, mradi sehemu fulani, ndani mwake kuna tarajio lako. Katika uwekezaji wowote, kila mwekezaji ana matarajio yake kwenye kile alichokiwekeza. Kwa hakuna anayefungua duka eti kwa sababu watu wanafungua maduka, no. Hakuna anayelima shamba kwa sababu kaona watu wanalima. Hakuna anayefuga kwa sababu watu wanafuga. Kila kazi unayowekeza, kila kazi unayokusudia, ndani mwake mtu akikuuliza unataraja hilo taraja hilo. Watu wataona shamba, Wewe utaona tarajio lako. Watu wataona mke, watu wataona mme, wewe unaona watoto. Wakati watu wanamuona mke wako ama wanamuona mme wako, wewe uliyeoa, wewe uliyeolewa, unaona watoto wanakuja. Aliyoko pembeni, swala watoto alimuhusu. Kwa haijalishi jirani yako, jirani yako hayamuhusu, ila wewe yanakuhusu. Sasa sadaka unayoiachilia ya kufungua malango ya uchumi lazima itolewe kwa imani ulionayo wewe. Kuna watu hawataitoa sadaka kufungua lango, hata ufanyeje hawataitoa, haiwahusu. Imani hatuigani. Kila mtu yuko hapa ana sababu za kuwepo. Mimi nilipookoka nikutana na ndugu yangu mmoja. Akasema nasikia umeokoka. Nikamwambia ndio. Ulikuwa unaumwa? Akasema hapana. Ulipata ajali? Akasema hapana. Uliibiwa? Akasema hapana. Uliferi shule? Nikasema hapana. Sasa kwa nini umeokoka? Nikamwambia Yesu ni Mwokozi. Kwa yeye anajua wanaokoka ni watu ambao walikuwa wanaumwa, walikuwa wamerogwa, wamechizika, walikuwa wana mbele wana nyuma. Kama Yesu ni Mwokozi wako wanaokolewa, mmoja wapo ni mimi, mmoja wapo ni wewe. Sema amina. Kwa si lazima uumwe ndipo okoke. Muhimbili yote wangeokoka, Bugando zote zingeokoka, KCMC watu wote wangeokoka kwa sababu wanaumwa. Niliwahi kwenda wodini mimi kuombea mgonjwa. Nikamwombea mgonjwa aliyekuwa na uso. Nilipokwenda mtu wa pili akaniambia usinisogelee. Nimevaa kichunga, usinisogelee. Nikamwambia kwa nini? Sina imani na wewe. Sina imani na Mungu wako. Kawa mpole. Kwa imani yako inaweza simuhusu jirani yako, lakini inakuhusu wewe. Kwa imani leo fungua lango lako. Kwa imani leo fungua lango lako. Kwa imani leo fungua lango lako, sio kwa imani ya mtu mwingine. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10 wa 12. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 12 nasoma. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna, mapato ya kila namna, siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. 11. Mkitajirishwa, hapo nataka nisikie amina. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Watu wote tuseme amina.
Kwa Bwana anasema apandaye haba atavuna haba. Kupanda haba ni nini? Kuna watu tunatoa sadaka si kwa kumaanisha. Kuna watu tunafanya mambo ya bora liende. Sadaka ya kufungua rango, msukumo wake ni imani ulionayo kwa Mungu atajirishaye. Unapoweka aba, kitu chochote kisichokuwa na thamani kwako hakina thamani kwa Mungu. Andika. Leo nikichukua shilingi 200 200 au 500 500 zile makwangara, nikaenda nikazibwaga pale getini, wengi mtazipita. Utajua kuna mchawi hapa anatufanyia michezo. Bwana asifiwe. Uongo kweli? Wapendwa, uongo kweli? Wapendwa, nauliza uongo kweli? Nikapanga 200 200 nikaweka hata bila kuweka unga. Kila mtu atakuwa anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anapita pembeni kwa sababu hazina maana. Lakini nikichukua shilingi 10,000 mlangoni nikaiweka pale, utaona mtu anakanyaga alafu anafanya hivi, alafu anafanya hivi. Hapa si mlango wa kuingia kanisani, basi kuna mtu kadondosha. Utaona na akwenda pole pole. Aone uchawi, anaona thamani ndani ya kilichowekwa mlangoni. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa kama na wewe unajua hizi ni za uchawi, unazileta kukufanya nini? Lazima huyu Mungu atupaye pumzi, atupaye uhai, tumpe vya thamani kama tulivyo wa thamani. Wewe ni wa thamani. Narudia, wewe ni wa thamani. Zaa matunda sawa sawa na thamani yako. Swali, je, mimi thamani yangu ni ipi? Maana yake ujithamanishe, na ukijithamanisha hakuna atakaye kudharau kwa sababu unaijua thamani yako. Umeoa, unaenda na mke wako, dada zako anasema mke gani? Wewe unaona uchaguzi wako ni wa maana na bora. Mwenye macho mengine ya makengeza anasema mke gani? Hakuna mjadala, shika mke wako wa thamani, endelea. Kwa sababu thamani ya mke wako, thamani ya mme wako, unaujua wewe mwanandoa thamani ya mke wako, thamani ya mme wako. Anajua aliyomo ndani ya ndoa, si aliyoko nje ya ndoa. Hujasema amina wewe. Mfano mwingine, thamani ya baba yako na mama yako unajua wewe. Kwa baba yako simlazimisha awe baba yangu, wala mama yako simlazimisha awe mama yangu. Ni mama yako, alikuzaa wewe. Kwa hata ukienda kuolewa ukamkuta mama wa mume wake, wa mume wako, ukileta dharau kwa yule mama, mwanamume hata kuelewa, kwa sababu yule mama ni wa thamani nasema kwa mume wako. Kama mama yako alivyo bora wa maana, na mama yangu bora wa maana.
Kwa swara mama yangu, swara mama yako, swara baba yako, swara baba yangu lisitugombanishe. Sisi tumeoana, tuendelee na maisha yetu, tuitwe baba, tuitwe mama kwenye familia zetu. Wewe unaweza usimvumilie mama yangu, mimi namvumilia mama yangu. Wewe unaweza usimvumilie baba yangu, mimi namvumilia baba yangu, namjua thamani yake. Kwa hata ukinihubiria vipi kwamba baba si wa thamani, mama si wa thamani, ni kama unatanga maji kwenye kinu. Hata ukienda kwenye maombi ukasema mume wangu anisikilizi, katika hilo sikusikilizi, na Mungu hawezi kujibu maombi yako. Siwezi kumdharau mama yangu na baba yangu kwa sababu yako wewe. Wewe tumekutana, una meno 32, nina meno 32, tukapeana meno 32 tukaoana. Mambo mengine mama alinijua, sijaota meno, akaniogesha, akanibeba. Huyo kwangu ni wa thamani. Piga makofi kanisa zima, sema amina kwa jina la Yesu. Kama Mungu naye ni wa thamani namna hiyo. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Some. Maana hapo pazuri. Sema amen. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani mnaodharau jina langu. Nanyi mwasema tumekudharau namna gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana, yaani matoleo, ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Unapotoa sadaka isiyokuwa na thamani, sio vibaya? Na mtoapo sadaka walio virema na wagonjwa makwangara kwangara, sio vibaya? Haya, mtolee liwali wako, bosi wako. Je, atakuwa radhi nawe? Atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali hutolewa uvumba na dhahabu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mmenitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Tena mwasema, tazama, jambo hili limechokesha namna gani! Nanyi mmedharau, asema Bwana majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kirema na kilichokigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana. 14 mstari. Na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mme, akaweka nadhiri ahadi, ili amtolee Bwana kitu kilicho kirema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Amen. Kwa Bwana anaangalia heshima. Heshima. Unapobeba sadaka yako, Mungu anaangalia heshima yako. Kama baba yako na mama yako unawaheshimu, mpe Mungu heshima. Kama baba yako na mama yako unawaheshimu, mpe Mungu heshima. Kusudi la moyo linabeba imani. Imani ya kutoa inatokana na neno la Mungu, haitokani na matakwa yako. Kanuni ya pili, sadaka ya kufungua malango Lazima zibebe kusudi la mtoa sadaka mbele za Mungu. Unapotoa sadaka, nini haja ya moyo wako? Waibrania 11:31. Biblia inataja kwa imani Rahabu. Waibrania 11:31, kwa imani Rahabu aliwapokea wale wapelelezi, akahesabiwa haki kwa tendo ile. Kitendo cha Rahabu kuwapokea wale wapelelezi kilifungua lango la baraka na ustawi kwa ajili yake na familia yake wasiangamie katika Yeriko. Utasoma Yoshua sura ya 2 utaona Rahabu wakati anawapokea wale wapelelezi, anasema wazi wazi, msukumo wa kuwapokea wale wapelelezi ni kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu mkuu kuliko Mungu wa Yeriko. Kwa unapoachilia sadaka langoni kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya familia yako, lazima uwe na kusudio. Unatoa ya nini? Kanuni ya tatu, sadaka ya kufungua lango, liwe la mwaka, liwe la mwezi, liwe la biashara na uchumi, lazima libebe nguvu ya maamuzi langoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 24. Ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 24, Biblia inasema wazi wazi kwa habari ya Gideoni na wana wa Israeli. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima, kila walichofuga, kila walicholima, kila walichofuga kilichukuliwa na maadui zao. Waamuzi sura ya 6, angalia mstari wa 2. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na wao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki, mapato yoyote, riziki ziwazo zote hakuna, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na kondoo zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi na kuiharibu. Mstari wa 6, Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia hapa inataja mkono. Palipo na mkono pana kushika, na palipo na kushika pana kumiliki. Mara nyingi watu wanarogwa kwenye mikono yao, wananyang'anywa uchumi kwenye mikono. Lakini leo natangaza, wewe ulionyang'anywa mkono wa utajiri unarudi kwa jina la Yesu. Tunafungua lango leo kwa wana wa Israeli. Kwa muda wa miaka 7 waliteseka. Kila aliyelima mazao yanaota, Saa ya kuvuna wanavuna wengine. Wafanya biashara walifanya biashara, hawa faida zao zikaliwa na wengine. Wafugaji walifuga, faida za mifugo yao zikaliwa na Wamidiani. Biblia iko very clear. Sio kila aliyeenda kwenye biashara amepata faida huko. Na sio kila aliyetengeneza faida anaiona faida. Kuna watu hapa mnafanya biashara kweli, mnauza, lakini baada ya kuuza hamuoni mnachokiuza. Siku moja alikuja mtu mmoja toka Buguruni, Dar es Salaam hapa. Ni Mpemba wa Pemba. Nilipigiwa simu na mtu mmoja toka Tabora. Akaniambia, mchungaji, nimekuona kwenye televisheni na nimewahi kuja pale kanisani kwako, najua unijui. Nikamwambia naam. Mimi ni mfanya biashara wa nafaka. Kwa biashara yangu huwa naileta Buguruni. Kuna mtu mmoja Mpemba huwa anamletea mzigo, anauza, ananitumia hela yangu. Lakini yule bwana kwa sasa anavyoongea amefilisika, anauza haoni faida. Naomba baba mchungaji, yuko tayari kuja kuombewa. Yule ndugu kamwambia, mwambie aje. Siku fulani kaja, ilikuwa Jumatatu. Ipo pale kanisani, naona jamaa kaingia, kapiga kanzu lake safi jeupe akibaragashia. Akafika kanisalimia, asalamu alaikum. Kaambia wa alaikum salam. Kuna shida gani? Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kuna shida bwana? Hamna shida. Kaambia keti hapo. Kaambia warai. Naanzaga na walai. Akanieleza yaliyompata. Nikamwambia hapa umefika. Nikamwambia shehe, watu wanawaogopaga nyinyi, wanaamini mna nguvu. Akasema nimezidiwa. Nimesha kwenda kote Zanzibar, Bumbwini, wapi kule Chake Chake, wapi kote nimeshavuruga yaani niko maji kweli kweli hapa. Nikamwambia ulivyozunguka imetosha. Nikamwambia ulivyozunguka imetosha. Yesu ndiye mwisho wa. Hana shida, hana ujanja, lazima msikie Yesu. Kuna muuliza Mungu, huyu nimpige injili ya kushoto ama ya kulia? Nikajua hapa hata ningefungua maandiko kwanza hataelewana, hana hajawahi kuyasikia. Nikamwambia hapo ulipokuja hukuja kwa mganga wa kienyeji, umekuja kwa Yesu ambaye ni Mungu kwetu sisi, huyo atakusaidia. Akamwambia niko tayari. Nikamwambia inua mikono, akainua mikono. Nikampisha sala ya toba bila yeye kujua kama anaokoka sasa. Nikamfanya kwanza awe baraka, ajiconnect kwa mwenye baraka, sio kwa Katunzi. Rudia maneno haya, akarudia. Tunamaliza, amina. Mwenye nguvu akashuka. Nasema mwenye nguvu akashuka. Nasema mwenye nguvu akashuka. Yule bwana alikuwa na majini ya kila namna. Chali.
Na mimi nanena kwa lugha, baba unayajua waliomo humu, wewe wa Pemba, wewe wa wapi, hapa ndo penyewe. Bwana akamtembelea, akamtembelea, mapepo yanatoka. Mimi nikachukua karatasi nikatulia. Nikamwambia, wewe nani? Kamtaja. Unafanya nini dukani? Akasema mimi ni jirani yake hapa Buguruni, na ni Mpemba mwenzake huyu. Akataja jina lake. Huyu anauza sana, anataka anipite. Nilichokifanya nimemwekea uchawi dukani kwake. Umefanyaje? Kila jioni huyu namtumia mabibi wawili, wanadamu mabibi. Wakienda pale jioni, hii saa ya kufunga mahesabu, wananunua robo ya mchele, mwingine robo ya mahindi. Ile hela wakishampa akaitia kwenye draw, wanaondoka na mauzo yote ya siku. Lakini na pili, mfanyakazi wake wawili na akawataja so and so, maana nikitaja watajulikana. Tumeweka ndani ya duka lake wale. Yale ni malango yetu ya kuingia mule kwenye biashara. Tatu, tunamtumia panya. Kuna panya ameshaweka dawa, panya hawafi, hawasikii dawa wale wa kwetu. Kwa alipomaliza kusema yote wakamaliza, nikageuza kibao. Kwa nikapiga, nikaamuru mapanya, nikapiga wale mabibi, nikatengua viuno, yule kijana yule nikapiga vizuri tu kwa jina la Yesu. Kwa saa ya kupiga tunasema ni by power, by force, lazima waachie kwa jina la Yesu. Piga wakanyoka. Yule bwana anakuja kuzinduka, dakika 30 zimepita. Karoa kanzu, afika mwagiwa ndoo ngapi za maji. Mchungaji, shikamoo. Alianza na mama nani? Sasa hivi anarudi kwenye shikamoo. Tutasalimiwa mwaka huu. Nasema mwaka huu tutasalimiwa. Mwaka huu tutasalimiwa. Nasema mwaka huu utasalimiwa. Waliolidharau jina la Yesu wanakwenda kulikimbilia, watapiga, watapiga, watashindwa. Mwisho watasema Mungu wa kina Katunzi ndiye Mungu wa kweli. Nikaongea naye, anatoka pale mpole na mnyenyekevu. Kaa kwenye kochi, hataki, anakaa chini, anatemeka hivi. Nikamuelewesha cha kufanya. Bwana asifiwe. Kwa ninapoongelea haya nayajua, na vita yake naijua. Najua. Kaangalie mapanyo ulionao ndani ya nyumba yako wewe. Weka dawa hayafi. Wajomba hao. Kuna watu mnafanya biashara wamewachezea. Nikamwambia sasa, sikiliza wewe. Kaambia wewe ni Muislamu, unajua maana ya sadaka? Kaambia hewala. Kaambia unajua maana ya sadaka? Kaambia najua. Kaambia nenda kesho kiuza hata kama ni kilo moja, niletee sadaka hapa. Ili biashara yake iwe connected na Mungu wa Israeli ambaye hajawahi kumpa sadaka. Akaenda kesho, sikashampata daktari mapema na sadaka si shilingi 10,000, si 5,000, lakini nimetoka dukani kabeba na maharage kilo moja na mchele, zile nafaka nafaka anazouza zisizotoka zile akaleta. Kaambia sasa weka madhabahuni. Nikalitia jina la Bwana juu ya sadaka yake. Nikamwambia rudi. Alikuwa na madeni zaidi ya milioni 50, wanataka kuuza duka lake.
Na mimi nikasema aliyechukua hela yako si yupo na jina lake ni So. Nikamtuma Mungu anayekaba. Hujawahi kusoma Biblia? Nikamwambia Bwana amemeza mali ya huyu. Ayubu 20:15 aitapike. Nitafirisika. Nikamwambia firisika vizuri. Kama wao wanataka ufirisike, watafirisika wao wakati wewe unatajirika. Sema amina kwa jina la Yesu. Nisikilize rafiki yangu. Mungu anainua, Mungu anafukarisha na Mungu anatajirisha. Nikapiga nikamnyang'anya yule, nikamkabidhi huyu jamaa. Tukawa tunaendelea naye, nikamfundisha jinsi ya kuomba, akawa na uzuri ya ibada. Mwanzoni alikuwa anakuja na kanzu, baadaye akavaa suruali. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tukamfundisha taratibu kidogo kidogo. Siku moja tunakwenda kubatiza, naye mwenyewe nikamuona kwenye foleni. Alikuwa anaitwa Abu, nikamuita Baraka. Uwe baraka leo. Uwe baraka leo. Uwe baraka leo. Nasema uwe baraka leo. Mkono wa adui unamnyang'anya. Kwa ni lazima wana wa Mungu tuelewe. Kwa Gideoni alipoona marangoni kuna mikono inawafilisi, akaamua kuachilia sadaka. Akajenga madhabahu. Waamuzi 6:18-24 akatoa sadaka. Akarejesha miliki ya Israeli na kila kitu ambacho walikuwa wamenyang'anywa kikarudi. Lakini ili uwe na maamuzi kwenye malango yako ya biashara, kwenye malango yako ya nchi, kwenye malango yako ya ardhi, kwenye malango yako ya kilimo, kwenye malango yako ya ufugaji, lazima uachie sadaka langoni ikupe nguvu ya kimungu ya kuamua. Nawezaje mimi kuwa na nguvu ya kumwamulia mtu aliyoko Buguruni? Kwa yule ndugu nikampa nguvu. Wale watu niliyomtajia ndivyo walivyo kwenye duka lake. Yule mwingine akasema fukuza. Kwa unaweza ukakaa na wachawi kwenye biashara ukategemewa na kusaidia. Lazima waondoke. Naongea na wewe, lazima waondoke. Kama unapenda wachawi usiseme amina. Nikamwambia yule ndugu, kadi alivyokuwa anakwenda, mwisho akaja kushukuru mchungaji, yale madeni yaliyokuwa nimenilemea sasa nimeyalipa yote. Namba 4, sadaka ya kufungua lango lazima iwe bora, si bora sadaka. Waebrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora, ingawa amekufa, sadaka zake zingali bado zikinena. Tofauti ya sadaka ya Abili na Kaini, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 inapimwa kwa ubora. Ubora unaotokana na imani walizokuwa nazo kwa Mungu. Kaini alichambua akatoa vitu vibovu kwa Mungu, lakini Habili alitoa wazaliwa wa kwanza na vitu vilivyonona. Kwa sadaka bora inafungua malango bora, sadaka mbovu inafungua malango mabovu. 5. Kanuni ya 5, sadaka za kufungua malango ya uchumi wa mtu katika nchi sharti zishikilie malango ya muda.
Zaburi ya 65 mstari wa 8 hadi wa 13. Kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 8 hadi wa 13. Sadaka zinafungua marango. Yako marango ya asubuhi na yako marango ya jioni. Jioni kuna baraka zako. Yasema amina. Jioni kuna baraka zako na asubuhi kuna baraka zako. Usipofungua marango yako asubuhi, ukafungua marango yako jioni, utaumia. Kwa hiyo wakaao mbali kabisa, Zaburi 65:8, huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na milango ya jioni waifurahisha. Umeijiria nchi ya Tanzania na kuistawisha. Nasema Bwana ameijiria nchi ya Tanzania na anakwenda kuistawisha. Ameitajirisha sana na wewe unakwenda kuwa tajiri. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiye atengenezaye ardhi. Mata yake yajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, waiainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa ambacho nakitaka ukijue, kuna asubuhi, kuna jioni. Unapoamka asubuhi, fungua lango. Ile morning yako glory. Unapoamka kumwabudu Mungu, unapoamka kuomba, achilia sadaka ya kufungua lango. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha. Kwa kila mtu asubuhi lazima uamke, ufanye ibada hata kama ni kwa dakika chache, lakini ibada yako iambatane na sadaka ambayo naisema Mungu nafungua lango la siku asubuhi. Jioni fungua lango. Huyu jamaa alikuwa anafanya biashara, ikifika jioni wanakuja wala kina bibi wawili wanachukua mahesabu, kwa sababu lango lake la jioni lilikuwa lijafungwa. Unapotengeneza faida yako, umevuna, umetoka kuvuna, ni lango. Asubuhi umeomba, jioni lazima uombe. Kwa kuna lango la asubuhi, kuna lango la jioni. Namba 6, kanuni ya 6. Sadaka ya kufungua malango ya uchumi sharti zitolewe chini ya agano la damu ya Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Baba au Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa wafalme, kuwa makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hawa waliookolewa kwa damu ya Yesu wamepewa nguvu ya kumiliki juu ya nchi. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo damu ya agano inenayo mema kwenye malango yetu. Tunapoachilia sadaka, tunaziachilia chini ya agano la damu ya Yesu Kristo ili tupate kumiliki na kutawala. Unamwambia Bwana Yesu, kwa damu yako naweka sadaka yangu langoni, kama ulivyowatoa wana wa Israeli na mali mengi katika nchi ya Misri, nami naomba ndani ya Tanzania nipate mali nyingi kwenye malango ya nchi ya Tanzania. Kasome Kutoka 12 kuanzia mstari wa 29. Wana wa Israeli walipokwisha toa sadaka ya Pasaka, Na kwenye kizingiti cha juu damu ya mwanakondoo. Wazaliwa wa kwanza wa Misri waliokuwa wameshikilia uchumi wamepigwa. Farao anainuka kwenye kiti, anasema, ndugu zangu, nimeamini, ondokeni. Ondokeni na ng'ombe wenu, ondokeni na ng'ombe zenu, ondokeni na ng'ombe zenu, ondokeni na ng'ombe zenu. Biblia inasema wa Misri wakatoa dhahabu, wakatoa fedha, wakawapa wana wa Israeli kupitia kwenye lango la Pasaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Yesu ni mwokozi wako. Lazima umwendee yeye, useme naye kwenye lango kwa sawasawa na imani ulionayo. Umwambie Mungu, nilimilikiwa na malango ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, na damu zao wakaziweka malangoni. Leo mimi nakuja kwa damu yako, naiachilia sadaka, naiachilia sadaka. Narudia tena, naiachilia sadaka kwenye lango sawasawa na damu yako. Kwa bahati mbaya tulionayo, Wakristo wengi wanafikiria kwamba sadaka hazina nafasi kwenye kuabudu kwao. Akishaimba damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, kwa nani? Ufunuo 3:20. Yesu aliyemwaga damu anasema, nasimama kwenye mlango wako Kariakoo, mlango wako Mwanza, mlango wako Arusha, mlango wako Dar es Salaam. Yeye atakayesikiliza sauti yangu inayosema nini? Kufungua lango. Na akafungua lango lake, nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye, nitamiliki naye na nitaketi naye kwenye kiti changu cha enzi. Kwa Yesu havunji milango ya watu, ila yeye anasimama na neno lake. Ukisikia ukafungua, anaingia. Hujasikia, hawezi kuvunja mlango wako. Msipoitumia damu ya Yesu kwenye malango ya biashara, watawaumiza watu. Wenzetu hawafanyi biashara bila kuchinja. Kaa mjini wewe, hujakaa mjini. Hajengi nyumba akaingia bila kisomo. Wewe unajenga nyumba, unaingia kwa mguu wa kushoto ama wa kulia, basi ni mradi nyumba yako, ingia. Alinunua ardhi pale hapa Kijichi, akajenga nyumba yake. Wakati anajenga nyumba alikuta mti wa mzambarau. Sema mzambarau. Kwa sababu ni mti wa matunda akauacha. Akajenga nyumba yake, amekaa. Ule mti umekaa pale, mwaka wa kwanza hauzai, mwaka wa pili hauzai, mpaka mwaka wa 10 na kama sio 20. Unatoa yale maua yale. Ikifika saa ya kutulia kuwa mbegu, inapukutisha yote. Siku moja akahudhuria ibada hapa, nikawa nafundisha jinsi ya kufungua malango ya ardhi na kuyamiliki. Wakati tunakaribia kuja hapa, kama mnakumbuka, kufungua lango la kijiji. Akaniambia, mchungaji, umesema neno leo. Tuna mti pale. Kwa sababu ya ule mti, ardhi yao hata wakifuga kuku wanakufa. Hakuna kinachofugika pale juu. Siku moja nikapita, kaingia pale, tukafanya maombi, nikazunguka kiwanja chao kila kona. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wameshikilia sadaka zao zinazotoka kwenye malango ya familia ile. Nikapiga pini kama watu wanaweka beacon kwenye viwanja. Nikaifungua. Nasema nikaifungua. Nikaenda kwenye ule mti.
Kaambia mti, mti mzambarau, zambarau, we mti, isikie neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuamuru mwaka huu unazaa.
Na alipofika maeneo haya sasa katika huu mti hakuongea wala maneno mengi sana. Nakumbuka tu alichukua mkono wake mmoja akawa ameshika huu mti hapa.
Bishop Katunzi.
Bishop Katunzi akawa ameshika huu mti hapa, akaweka mkono, akakataa, akasema nakataa roho ya utasa, roho ya mapooza na kutozaa.
Ndio.
Akausemesha huu mti na akasema kuanzia sasa utaanza kuzaa. Na alipomaliza hivyo akazunguka maeneo mengine akawa ameombea akamaliza. Sasa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sijakosea, alipopita hapa. Na ukumbuke mwezi wa 10 ndio mwezi anapotoka maua.
Yanapotoka maua ndio.
Kwa hiyo tunaongea mwezi wa 9 haijatoka wala dalili kwamba kuna ua lolote la tunda la zambarau kwamba litazaliwa. Kwa hiyo na huu mwaka tulikuwa tumekata tamaa hata huu mwaka hautazaa. Lakini tukashangaa ameomba mwezi wa 9, mwezi wa 10, kwa jina la Yesu na kwa utukufu wa Mungu wetu mti ukaanza kutoa maua.
Wow.
Tukaushangaa maua yamejaa.
Wow.
Na ukawa umejaa kona zote kona zote. Na ilipofika mwezi wa 12 kwa majira yake na kwa wakati, matunda yakatoka yakamea kama ambavyo mnaona kuna zambarau nyingi hapa. Tumeshavuna nyingi sana kwa mwaka huu, lakini yakamea tukavuna na tukapeleka kama limbuko.
Wow.
Kwa sababu tukasema tulikuwa tunakula zambarau miaka yote, hatujakumbuka kwamba kuna malimbuko.
Kuna malimbuko ndio.
Mzaliwa wa kwanza, zao la kwanza la mti lazima tupeleke kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukawa tumechukua mtumishi wa Mungu, mti umezaa, matunda ni haya, tunaomba upokee kama malimbuko toka kwa familia yetu.
Majira yakafika, ule mzambarau unazaa kila mwaka. Hata jana ameniletea lifuko la zambarau hapa. Sasa unazaa. Sasa unazaa. Na mimi nakwambia by power, by force, mwaka huu unazaa. Biashara yake itazaa, ndoa yake itazaa, kazi yake itazaa, kila ulikowekeza unazaa. Kama Mungu alinisikia kwenye mzambarau, asinisikie kwako kweli? Imani yako na yangu leo. Mimi na imani kubwa leo. Sijui kama unaelewa. Unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini wangapi ambako mmeingiza biashara zenu, kumbe kuna waliowatangulia kwenye mafremu. Kama mwili mnapiga miaya, hakuna mnachoendelea. Unaenda kwenye ardhi, nilishawapa hiyo ya Wachina, sirudii. Wachina wamenunua ardhi Mkuranga, wakaweka kiwanda chao pamoja na ujanja wao wa Kichina na kuja na Mungu wao Chula Hekti, bado walichemka. Wakamwambia yule mtu, ukatafutie yule mtu wa Yesu. Wanasema tutafutie yule haleluya. Yule dada anakuja hapa kunichukua. Nafika pale na kwenda naomba. Walichokifanya wale wazee wa Mkuranga, walichukua mashine moja wakaifunga, likawa ndio lango lao. Kila mtu akitia mkono na katika, kila mtu akitia mkono katika. Kwa hiyo mashine lile haruhusiwi kuzaa, linakaa pale dormant. Kumbe ndio lango lao la kuingilia. Nilipofika mzee wa visa kaambia tuende kwenye mashine hilo hilo linalokata watu. Nikaweka mkono pale Mkuranga. Wachina hawaelewi Kiswahili, lakini wanamjua Yesu yupo. Na nimefika pale nikakuta Mungu wao Chura yuko mezani, na mimi nikamwangalia kwa macho ya chati. Sikuwa naye. Kaambia leteni sadaka. Wakaenda kwenye drawer yao, kaambia mlizouza. Wakafungua safe, wakavuta kama 500,000, shika mkononi, kusanya Wachina pale. Kama mtakuwa mnaitikia amina tu nyinyi. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatuelewani, lugha gongana. Wao na mimi nasema a mimi sikijui. Ila amina ndio duniani nzima inasema amen. Kawa nagonga amen. Wanapiga itikio amen, amen, amen. Wakamaliza. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia kafanye kazi. Ninaondoka. Ninaondoka tu na gari. Wazee wakaja live. Wanamtafuta yule binti HR aliyenipeleka. Wanamwambia una ubia gani nawe wa China?
Unaletaje mchungaji? Unataka tule wapi? Hey, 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 hey. Wakapiga kelele na mimi akanipigia, nikawaambia hao wameshapigwa, namba wameshaisoma. Nami nataka nikwambie mwaka huu namba wataisoma, iwe ni Kariakoo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi yako. Kama kuna mtu ametaka usome namba, sasa anakwenda kusoma kwamba wewe sasa ni namba nyingine, by power, by force, kwa jina la Yesu kitaeleweka. Sema amen. Kuna wakati umefika lazima watu watuheshimu. Sio mchungaji unakwenda tu ueleweki. Mimi ninapotembea natembea na nguvu ya Mungu. Wewe nichukulie poa. Kama Wachina wasiojua Kiswahili wanajua kuna mtu wa haleluya. Wewe unakataaje kuamini haleluya leo? Haleluya. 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 Natangaza leo mti usiozaa unakwenda kuzaa. Biashara isiyozaa inaenda kuzaa. Mikono isiyozaa inaenda kuzaa. Hata kama ulirogwa, leo ni mwisho wa uchawi wa baba zako, mama zako. Tumechoka. Unanielewa rafiki yangu? Sio lazima uanguke. Haya maombi sio kuangushana haya. Kwani mti ulianguka pale? Si niweka mkono kwenye mti ukazaa? Mimi nitagusa mikono yako tu. Ninagusa mikono. Kama umekuja kuanguka, jiangushe mwenyewe. Mimi sina mpango mtu aanguke. Ila nitagusa mikono yako. How are you? Fine. Fine yangu ina maana ni hela. Nasema mkono wangu ni hela kwa jina la Yesu. Nitaweka mkono kwa jina la Yesu kwenye mikono yako, ni hela. Bwana akupe utajiri kwenye malango yako. Bwana akupe utajiri kwenye malango yako. Sasa ni wakati wa kwenda kuwekewa mkono, kuguswa mkono. Utakachokifanya, sadaka yako utaibeba hivi. Naomba unisikilize. Tulikubaliana leo tunatoa sadaka zetu maalum. Kilicho kikubwa ni mimi kugusa mikono yako na wewe kuisemea sadaka yako. Nitatumia muda vizuri kwa dakika chache. Naomba ushike sadaka yako ya kufungua lango. Naomba niombe. Lango langu la biashara, lango langu la nchi, wewe lango, lango la uchumi, wewe uliyefungwa mbele yangu, leo nanyosha mkono kwa damu ya Yesu, kila lango la biashara leo nakufungua. Lango la uchumi wangu kwa jina la Yesu leo nakufungua. Bwana Yesu, ninabatilisha kila maagano ya kipepo na kichawi yanayokaa langoni. Wewe lango uliyeshikilia mbele yangu, uliyeshikilia hatima yangu, toka, achilia mali uliyoimeza leo naitapika kwa jina la Yesu. Naiamuru nchi ya Tanzania iachilie leo uchumi wake kwenye mikono yangu. Wewe ardhi, na kusemesha, we kaskazini, na kuamuru, achilia lango langu, lango la kaskazini leo nalifungua.
Lango la magharibi leo nalifungua. Lango la mashariki leo nalifungua. Lango la kusini leo nalifungua. Mikono yei walioifunga ili isimiliki, leo naita tena miliki yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliloga ardhi yangu, leo naibariki. Waliloga biashara yangu, leo naibariki. Waliloga hazina yangu, leo naibariki kwa damu ya Yesu. Wewe lango, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa rehema zako Yesu. Nafungua lango kwa jina lako Yesu. Nafungua lango. Anza kufungua lango sasa. Kila mtu omba, fungua lango lako, fungua lango lako. Omba kwa ajili ya malango yako. Unafanya kazi gani? Unafanya biashara gani? Hilo ni lango lako. Anza kuomba sasa. Omba kwa kumaanisha. Inua sadaka yako, semea sadaka yako. Baba, naachilia lango, lango la huyo mama, lango la huyo dada, lango la huyo kaka. Omba, tamka. Ukinyamaza wafa. Wako wachawi wanachinja usiku na mchana. Ita damu ya Yesu kwenye malango yako, pale Kariakoo, pale Mwanza, pale Arusha, pale Mbeya, pale Tanzania, pale uliyefanya biashara, pale kwenye kampuni yako. Hilo ni lango lako. Anza kuomba rafiki. Ora masaka yakataka saira andaraba kairabo. Tunafungua lango, lango la shule, lango la hospitali, lango la kilimo, lango la ufugaji. Inulie Bwana mikono. Walikamata lango lako, anza kulifungua. Ondaraba sairabo, ondaraba sairabo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunafungua lango, lango la milionea, lango la bilionea, lango la trilionea, lango la watu wanaokwenda kumiliki biashara ndani ya mji huu kwa jina la Yesu. Kila mtu omba, fungua lango lako. Walisema wanavyosema, kataa sasa. Yakatairabo, yakasairabo, yakasairabo, yakasairabo. Nataka uombe, dada omba, kaka omba, kijana omba, omba mama, omba baba. Ondaraba andaraba sandaraba kairabo, ondaraba andaraba. Lango linafunguliwa, lango linafunguliwa, lango linafunguliwa. Inua mikono yako, anza kufungua. Walifunga lango lako, anza kulifungua kwa jina la Yesu. Fungua lango lako Baba, naachilia lango, lango la biashara, lango la kiuchumi, lango la kihuduma. Walizika maisha yako, piga kelele wakuachilie. Yesu Kristo wa Nazareti, inua mikono yako. Mungu ainuaye yakasarabo. Nimesema washike mikono namna hiyo, tunatembea. Inua sadaka yako, anza kuomba. Kidarabakaira yandarabakairabo, tunafungua lango, fungua lango, lango la uchumi, lango la uchumi, lango la uchumi, lango la nchi, lango la nchi, lango la uchumi. Fungua hilo lango, fungua hilo lango.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni